Hatuna mambo mengi sana ya kumwambia katibu mwenezi, kwa sababu sisi tuna ajenda zetu ambazo tuliziahidi na tunatakiwa kwenda kutekeleza. Mheshimiwa katibu mwenezi, kiuhalisia jimbo la Kigoma mjini halihitaji tena ahadi kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kilikuja hapa, tukasimama wote kwa pamoja, mimi na mama yangu Samia Suluhu Hassan, tukaahidi vitu katika jimbo la Kigoma mjini. Kilichobakia sasa hivi ni utekelezaji na sio ahadi tena. Uongo kweli? Na nitakuambia vitu ambavyo tuliviahidi katika jimbo la Kigoma mjini kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu wa Kigoma. Jambo la kwanza, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kazi aliyoifanya kuhusiana na kuiunganisha mikoa kwa kuweka lami, umezungumza hapa vizuri sana. Tabora Kigoma, Singida Tabora, si wapi kote mama amefanya kazi kubwa. Kazi iliyobakia ni lami za mtaani. Watu wa Kigoma makorongo ni mengi na tunatakiwa tuyamalize makorongo. Na hiyo ndo ahadi ambayo tuliahidi wakati tunaomba kura. Kinachotakiwa sasa hivi ni utekelezaji wa yale ambayo tuliombea kura, tuyafanye ili watu wetu mwaka 2030 tusipate tena shida ya kuanza kuombaomba kura. Tuje kifua mbele tukiwaambia tulisema tutafukia makorongo na tumefukia na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kigoma oye! Nadhani umetembea baadhi ya sehemu, umeona barabara nyingi katika mji huu ni barabara za vumbi. Na mji huu kitu ambacho kinashangaza, tunaitwa Kigoma mjini, lakini ukitembea 85% ya barabara za mji huu ni barabara za vumbi. Najua una mamlaka kwenye chama, tusaidie kuwabana mawaziri, tubanie Waziri Ulega, waziri anahusika na barabara za TANROADS, aweze kututengenezea barabara ambazo zitasaidia mji wetu. Lakini tusaidie kumbana waziri wa TAMISEMI. Chama kina mamlaka ya kumbana waziri, kumwambia peleka barabara kabla hujatuharibia chama chetu Kigoma. Vinginevyo mimi nawajua hawa watatugeuka 2030 kama hatutafanya kazi nzuri katika mji wetu. Hawa watu mimi nawajua, mimi nimekulia humu, nimekuwa nao na wajua vyema. Hawa watu wamemwacha mtu mwenye madigrii, wamenipa mimi kwa sababu yule mtu alikuwa ni muongo. Hatupaswi kurudia makosa ya mtu ambaye alidanganya umma akakosa kura, na sisi tukidanganya hatutapata kura katika mji huu. Hawa watu wamevaa nguo za kijani, lakini tukiwauzi watavaa nguo hizo hizo, lakini hawatatupigia kura. Naomba tuwabane mawaziri walete barabara katika mji huu, na hatutaki barabara za vumbi kwa sababu zimetukosesha wawekezaji katika mji huu. Nakwambia ukweli, katibu mwenezi, wewe ndio jembe langu, na uzuri huu bwana ananipenda sana, kwa na uhakika mambo ninayomwambia tena kuyafanyia kazi. Tunakosa wawekezaji kwenye mji huu kwa sababu barabara nyingi ni za vumbi. Hakuna mtu atajenga hoteli yake nzuri kwenye mtaa na barabara za vumbi, mashuka atachafuka, magodoro atachakaa, hawezi kupata hasara. Na wakati kuna sehemu za Dar es Salaam huko akijenga hoteli yake itadumu kwa muda mrefu. Imefikia hatua usione watu wanapaka rangi za hivyo, wanapaka rangi kwa sababu wanapaka rangi za kuendana na vumbi la mji huu. Tusaidie baba yangu, tupate barabara za lami za mtaani. Kwa miaka 4 mfululizo jimbo la Kigoma mjini limekuwa likipata bajeti ya kilomita 1 tu ya lami, kilomita 1, na wakati jimbo linahitaji zaidi ya kilomita 270. Kwa hiyo tungehitaji miaka 270 ili tufute barabara zote. Hatutakuwepo mimi, wewe wala Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutakuwa tumeshakufa kama tutakuwa iko hivyo. Tunaomba tupate barabara za lami. Kigoma oye! Vyuma vinaingia vingi. Niko na tajiri. Huyu ukiwa na Keinani unakuwa na mtu ambaye unaweza kumwambia jambo kuhusu wizara yoyote. Tofauti akija na waziri mmoja hapa utamwambia kuhusu wizara yake. Hapa mjini, ndugu yangu Keinani, kuna shida kubwa ya watu kupata NIDA. Kupata NIDA. Na mimi nikwambie ukweli, wanasema sisi wengi ni wakimbizi na kila kitu. Mbona tumepiga kura? Wanatakiwa kuheshimu kura zetu tulizowapigia. Sasa mimi nikuombe mzee wangu, naomba waje liletwe dawati ambalo litapita kata kwa kata kuhakiki na kuwapa watu vitambulisho vyao vya NIDA. Na kama hakukuwa na bajeti, na kama hakuna bajeti ya kuwapa watu kwa ajili ya hiyo timu ambayo itatoka Dar es Salaam au kama itatoka hapa kutembea kata kwa kata, mimi nauza gari zangu mbili ili niwalipe hao watu wawasaidie watu wapate NIDA. Dr. Samia Suluhu Hassan Analeta mikopo katika mji huu. Angalia mama anavyofanya kazi. Mama anahangaika, anatafuta hela, analeta watu wakopeshwe. Watu wakienda kukopeshwa wanaambiwa kikwazo cha kwanza lazima uwe na kitambulisho cha NIDA. Watu hawana NIDA, watakopaje hela zitarudi? Uongo kweli? Lazima tusaidie Dr. Samia Suluhu Hassan kufanya kazi katika mji huu. Jambo lingine, watu hawa unawaona wa Kigoma mjini hao, kila nikiita mkutano, kama sio robo tatu ya sura, basi ni watu wote nawaona. Tafsiri yake ni watu ambao wananipenda sana. Ni watu ambao wananipenda, na mimi mtu akishanipenda ameniroga. Mtu akishakuwa na upendo na mimi, nikiwaita wanakuja, basi mimi tayari huo unakuwa ni uchawi tayari kwangu. Na hakikishieni watu wa Kigoma, Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anateua jina la Baba Levo, mlikaa kwenye vikao. Nadhani ilikuwa ni mtihani mkubwa. Watu walisema unapeleka mwehu, unapeleka mchekeshaji, unapeleka ni mbona hawacheki sasa? Peleka moto, mbona hawacheki sasa hivi tajiri? Mlifanya kazi kubwa. Kazi yangu ya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata heshima kubwa katika mji wa Kigoma. Mji huu wa Kigoma ilikuwa mtu kuvaa t-shirt ya kijani anazomewa, uongo kweli? Sasa hivi t-shirt za kijani zinagombaniwa. T-shirt za kijani zinagombaniwa ni kwa sababu wanaamini Chama cha Mapinduzi kimechagua watu sahihi kwa ajili ya kupeperusha bendera yake. CCM oye! CCM safi! Jambo lingine, nashukuru umetembelea miradi, umeona namna ambavyo Dr. Samia Suluhu ameleta hela katika mji huu. Na mimi nataka niwaambie wabunge wenzangu, hili liende kwao. Moja kati ya makosa ambayo yamefanyika kwa wabunge ambao walipita, mama ameleta pesa nyingi sana katika majimbo yetu, zaidi ya trilioni 11 kaleta katika mji, lakini wabunge walikuwa hawasemi, hawaongei. Mama anahangaika, anatafuta hela, analeta trilioni 11. Hakuna mkoa wowote Tanzania umepata pesa kama tulizoletewa sisi, trilioni 11. Leo hii hapa Kigoma mjini huwezi kupata kura kwa kuja kusema eti mtaleta maji, kwa sababu mama ashamaliza swala la maji. Mzee, unaleta vitu ambavyo Aweso ashaingia mpaka kwenye bomba kuhakikisha maji yanafika hapa kutoka ziwani. Hawa ni mashahidi hapa. Ukitaka kupata kura uzungumzie barabara, uzungumzie kuyaboresha masoko ya jioni. Uongo kweli? Na mimi ndo nalaliaga huko huko kwenye kura nyingi. Mfuko wa mbunge, nisikilizeni watu wa Kigoma, mfuko wa mbunge, mama tayari kashaniwekea pesa. Mama Dr. Samia kashaniwekea hela kwenye mfuko wa mbunge. Pesa zote nimezielekeza ziende zikaijenge kwa doti pale, na ifumua fumua yote na itenga upya, wakina mama wapate sehemu ya kufanya biashara. Dr. Samia Suluhu Hassan, hivi ninavyowaambieni, tayari kameshapeleka pale Zulu. Soko la Zulu mnalijua? Mvua ikinyesha maji yanapita katikati ya soko la Zulu. Mama kupitia waziri wa TAMISEMI Shemdoe tayari ameshapeleka pale pesa milioni 450 kwa ajili ya kuijenga ile barabara ya Zulu na kuzungusha mitaro soko la Zulu. Maji yatakuwa yanatafuta sehemu ya kwenda, sio katikati ya soko. CCM oye! Mama Samia oye! Na napenda niwaambieni wale ambao mlikuwa mnaenda kutibiwa Batisti, barabara ya Batisti mnaijua muijui? Mama Samia Suluhu Hassan tayari kameshaelekeza ujenzi wa barabara ile kwa lami, na nilikuwa na wakandarasi pale. Kuanzia mwezi ujao inajengwa barabara ya kupita pale Baptisti kutokezea mpaka Nazareti kwa lami na taa na mitaro. Mama Samia oye! Nataka nimwambie ukweli mama yangu Samia Suluhu Hassan, leta kwangu mimi, hata ukileta kijiko utapata sifa ile ile, kwa sababu tunaamini unaupenda mji kuliko mikoa mingine yote, na sisi tutakupa heshima yako mama yangu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Waziri, mama yangu Zainabu Katimba yuko pale, moja kati ya wanawake wenye akili nyingi katika mji huu. Yule ndio maana mama umeona akamteua akampa unaibu waziri, ni waziri wa sheria. Ni jukumu lake sasa kutusaidia mambo ya kisheria katika mji huu. Hatutaki mtu apewe cheo akae nacho. Tunataka ukipewa cheo ukimbizane na huu mji, tuone sheria, watu wanapata msaada wa kisheria kama anavyozungumza mama yangu. Uongo kweli? Tupate sheria, mambo ya sheria za uhamiaji. Sio kosa mtu wa Kigoma kuwa na mahusiano na Mkongo na Mrundi. Ni maisha yetu ambayo tumezoea kuwa nao humu kila siku.
Watafute namna ya sheria ya kutusaidia dada zetu ambao wameolewa na Wakongo, wameolewa na Warundi, au vijana ambao wameoa Wakongo Warundi, watafute namna ya kutoziachanisha zile familia. Leo hii uhamiaji wamekuwa wanashambulia, utafikiri labda hao kuzaa Mkongo ni kosa kisheria. Tunaomba mama yangu Zainabu Katimba utusaidie. Ubaya mimi kwenye kamati, kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nimepewa sheria ndogo ndogo. Sheria ndogo ndogo hizi za manispaa hizi ndio nitawanyoosha. Sheria zote za hovyo za manispaa ndio zitajua sehemu ya kwenda. Manispaa zote, sio hapa tu, Tanzania nzima ndio watajua kwamba Baba Levo kila utakapomweka ni moto unawaka vile vile. Lakini yeye kwa sababu yuko kwenye kamati ya katiba na sheria, yeye ndo anahusika na mambo ya uhamiaji. Kwa yeye atusaidie kwenye upande huo, na mimi namkubali sana. Ni mmoja kati ya watu wananishauri, ananisupport. Hata hapa unavyoona support yake ni kubwa sana. Mama yangu Zainabu Katimba, Mungu akujalie mama. Na sasa hivi mambo yawe mazuri kabisa na tule na wali kabisa, maana hatujala wali kiongozi. CCM oye! Kwa muda mchache ambao Chama cha Mapinduzi kilinipigia kura, watu wa Kigoma wakanipigia kura, nikawa mbunge, nimeweza kufanikisha kugawa pikipiki katika mji huu za milioni 100 kutoka mfukoni kwangu mimi mwenyewe. Nimeenda kupambana kutafuta madaftari ya milioni 150 kutoka kwa wadau wengine, nimeyagawa shule zote. Lakini hatujaishia hapo. Mabango yote ambayo tuliyatumia kwa ajili ya kampeni ya kwangu na ya mama, baada ya kampeni tuliyatandua yote, tukayabadilisha yakawa meza, tukawapa kina mama watoke kuuzia chini wauzie kwenye meza. Lakini hatujaishia hapo, tumetafuta zaidi ya shilingi milioni 100. Wanafunzi wote waliofaulu hapa kwenda chuo tumewalipia ada, kuhakikisha kila mwanafunzi asome, asilete kisingizio kama amekosa ada. Akiwa mvuta bangi tutamweka pembeni, tutaleta mwingine ambaye kichwa kiko timamu. Lakini hela zote zitatoka kupitia ndugu zangu marafiki. Mimi ndo naitwa baba la baba. Hatujaishia hapo. Mwezi huu wa Ramadhani umeona wananchi wako wananipigia simu, mtu anazikwa na sanda ya deni, sanda deni. Si mimi najua, mimi nimetoka familia maskini. Unazungumzia polisi, mimi baba yangu alikuwa askari polisi. Najua maisha ya askari polisi jinsi yalivyo, na nitawateteeni kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu najua nyie ni askari, lakini watoto wenu, wake zenu sio maaskari. Kwa hiyo hawataki kuishi maisha ya kijeshi. Mnatakiwa mle raha kama askari wa Dubai. Mbona Dubai wanajiachia? Na yajua maisha ya dhiki, watu wanahangaika kupata sanda. Wakati napigiwa simu nikawa niko na mzee mmoja anaitwa Mzee Hajibu, ni mtu wa Zanzibar. Yule mzee anaishi Zanzibar na Dubai. Akaniambia, Baba Levo, nimekusikia mtu anakuomba sanda, nitakupa sanda ambazo watu watazitumia kwa miaka yote 5 ya ubunge wako. Ningezikataa kiongozi? Ni kosa. Ni kosa. Nikamwambia mzee wangu leta. Wakati na hela kuchukua sanda, akaniambia lakini ningependa, mimi ni Muislamu, napenda watu wasome dini ya Kiislamu. Akanipa na majuzuu zaidi ya 24,000, nende nikayagawe. Nimegawa sanda kila kata na nimegawa kila kata juzuu 1000. Mtu akifariki leo hii Kigoma mjini, ni marufuku kusikia mtu amezikwa na sanda ya deni. Mtu akifariki, nendeni ofisi ya kata, nimeziacha sanda, mkate sanda ni bure, msidaiwe hata shilingi 10. Kwani ukileta sanda ndio inakuwa mbadala wa kwamba eti ndio hutoleta barabara. Naleta sanda na barabara mmezisikia, nimezisema bila kiongozi. Ina ubaya gani? Ina ubaya gani? Sasa okoteni na hii. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na watu wa Kristo wanafunga kwa Kwaresma. Lile jukwaa unaliona pale kiongozi ni la kwangu, nimelijenga kwa hela zangu za mfukoni. Lile, na nimenunua mziki wa zaidi ya milioni 35 40 kwa ajili ya kuendesha ile jukwaa. Nitawagawia makanisa ya kilokole jukwaa lile kwa ajili ya kufanya mikutano yao, wasio wanakodisha tena bure, wao wanaendelea kufanya bure bure. Lakini mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tumekubaliana na mashehe wa wilaya kwamba tutafuturisha misikiti 45 katika mji huu. Tulikuwa tunataka tuwaite wote mje hapa tufuturu kwa pamoja, lakini nimesema ni vyema niwafate kwenye misikiti yenu, twende pale mniombee na dua, ili watu wenye roho mbaya wasije wakanishindilia nikaenda kuisha namba. Uongo kweli? Wako wananipeleka peleka ndugu yangu, mara wafungue makesi, wanasumbua mahakama tu. Si mumrudishe tu nimpige tena, si hawa Wapiga kura si hawa? Mleteni nimpige tena, maana hii inaitwa mwana ukome, au sio jamani? Kwa hiyo watu wote kata zote 19, misikiti 45 tutafuturisha, na hiyo nitatoa sadaka yangu mimi mwenyewe mfukoni kwa ajili ya kuhakikisha tunawezesha misikiti yote ile misikiti mikubwa ya Ijumaa bila kujali make Waislamu pia wana Answari Sunna, sio Istikama, sio vitu gani gani. Najua nyewe wataalamu haya mambo. Mimi sibagui msikiti, msikiti wowote ambao una watu wengi, na mimi napenda watu, nitafika humo kwa watu. Mkuu wa wilaya atanisaidia, lakini na mashehe wenu wa wilaya atanisaidia. Hiyo ina ubaya? Mnadhani nimemaliza? Sijamaliza. Kwenye uwanja huu, wakati huu wa mwezi wa Ramadhani, mimi nimepewa zaidi ya tani 3 za futari kutoka kwa Azania Group pamoja na Silent Ocean. Nikasema tani 3 ni kilo 3000. Nikisema nigawie kwa mtu mmoja mmoja, taishia njiani, wengine watanilaumu, au sio? Sasa nimeamua tutachukua wajane kutoka kwenye kila kata, tutawakusanya pamoja, nitawagawia vile vyakula, wajane waende wakapikia watoto wao ambao wameachwa na wamezao, waweze kuwahudumia, ili niweze kupata hizo baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hao wote si mabaraka na niko nakusanya. Wataniweza? Hawaniwezi. Niendelee nisiendelee? Mzee Kenani, Nataka niwaambieni ukweli. Nataka niwaambieni ukweli. Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi aliyoifanya katika mji huu wa Kigoma, na ndio maana hata eka eka zilizotokea Kigoma mjini hakutokea eka eka hata hii. Uongo kweli? Bwana mkubwa alikusanya wauni wake kama 9 hivi, akakutana na sura fulani hivi ya Siro ambayo nadhani hakuipenda. Akajiingia kwenye gari akakimbia. Unamjua mzee Siro akitokea na sura ambayo hutoipenda, au sio? Lakini watu wote waliridhika kwa sababu walimpata mbunge ambaye wao ndio ilikuwa kipenzi chao, wao ndio ilikuwa moyo wao. Uongo kweli? Sasa tuendeleeni kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan, tuendeleeni kumpigia debe, tuendeleeni kumlinda, kwa sababu mimi naamini ni mmoja kati ya wabunge ambao naweza kumfikia mama. Na ndio maana Waziri Katimba, Mheshimiwa Waziri, ukileta naweza kumfikia. Kwa hiyo kwa maana hiyo tumuendelee tumbebe mama. Mtu yoyote akileta ujinga ujinga katika mji huu kuhusiana na Dr. Samia Suluhu Hassan, tumalizane naye sisi wenyewe huko mtaani. Tusisubirie mpaka viongozi waje waseme elelelele. Kiongozi, hapa hakuna kijana hata mmoja ambaye anaweza kuja kudanganywa. Mimi ndo nina mamlaka na hawa vijana wote. Uongo kweli? Na mimi niko upande wa mama, niko upande wa Chama cha Mapinduzi, kwa tunaenda pamoja. Asitokee mtu yoyote akatudanganya, akatusalitisha na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tusikubali, kwa sababu mimi naamini ananipenda na mtu anayekupenda atakusaidia. Na uhakika 100% Kigoma tutapata barabara. Keinani huyo hapa ni jamaa yangu, na leo amesema tutashindana kuimba. Mzee, hapa tu utachemsha hapa kwenye kuimba. Mimi na nyimbo za zamani hapa wanazijua wote hao. Wananiona nipo kimya, wananichokoza. Tuko vizuri? Tunaenda vizuri. La mwisho, ndugu yangu Keinani, naomba uongee na wataalamu wanaojenga soko la Mwanga. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao sikubaliani na halmashauri kuongeza ushuru kwa wananchi kila siku kwa ajili ya kutumia kama vyanzo vyao vya mapato. Mimi naamini tunaweza tukatengeneza vyanzo vya mapato bila kuwaumiza wananchi. Yaani mwananchi akaenda sehemu kula raha, kumbe amechangia halmashauri mapato. Wamejenga soko la Mwanga katikati ya mji. Nimewaambia huku juu msiweke bati, wekeni flati, tengenezeni kama ukumbi. Watu wanaweza kukaa jioni anakunywa zao kahawa na nini pale juu, au anauona mji wote. Lakini wataalamu ni wabisha, wataki kunisikiliza. Na walifanya hivi kwenye bandari ya Ujiji. Niliwaambia hamwezi kutengeneza bandari chini, lazima bandari muinyanyue. Wakatengeneza chini, leo hivi imezama vyote, mabilioni ya hela yameondoka pale. Hawataki kunisikiliza, labda sasa hivi kwa sababu ni mbunge watanisikiliza. Wakati ule nilikuwa ni diwani. Na kuomba wasiliana na wataalamu pale juu Mwanga, pale juu watengeneze hata sehemu watu wanaweza kuwa wanaenda kuangalia mpira. Watu wakienda kuangalia mpira, halmashauri inapata mapato. Mtu atakuwa analipa pale milioni 10 kwa mwezi. Hiyo milioni 10 kwa mwezi Ni sawasawa na mapato ambayo wanayapata pale kwa noti. Kwa nini tusifute ushuru kwa noti tukaenda kuokota pale juu? Watu wanaangalia mpira wanachekelea, kumbe wamechangia milioni 10. Lazima tupunguze hizi kelele za mtaani, lazima tuzipunguze. Na mimi nikwambie wazi, mimi nitahakikisha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika mji huu haishuki chini, na haitashuka kwa kutekeleza miradi ambayo tuliahidi mimi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna soko la Ujiji hapa, soko ambalo lipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, soko ambalo watu wa Ujiji ndio ndoto yao, ndio roho yao, liko pale. Tuliliahidi wakati wa kampeni, na wahakikishieni, nisipolijenga lile soko, nikirudi tena hapa kuomba kura, msinipe kura. Huo ndio ukweli. Si nishashinda? Si ningesema tu niendelee kutamba? Lazima tubanane, tuhakikishe vitu vinafanyika katika mji wetu. Nawapenda sana watu wa Kigoma na niko tayari kuwatumikia watu wa Kigoma, na tunasubiria mwezi wa 4 bunge linaanza, mtausikia moto mle. Mimi mlinichagua, mnanijua sijasoma, mlikuwa mnategemea nitateuliwa kuwa waziri, lakini si mnajua kama ni moto mkubwa. Wale mawaziri waandae leso za kufuta jasho, maana moto utakuwa unatokea backbencher. Ukipelekwa moto mbele, si ndio backbencher? Na nimeanza shule. Watu wengine hao, kwa nini unaanza shule? Nimeanza kwa sababu huko mbeleni mambo yanaweza kubadilika, ikawa mbunge lazima awe hata na form 4, ila saba hii itawakosesha mbunge. Nimeanza shule, nasoma shule, nataka mpaka tunafika 2030 walau nina diploma mkononi. Ukija nakwambia unakutana na Baba Levo mwenye diploma yake mkononi. CCM oye! Tuko vizuri. Nawapenda sana na naomba nishukuru sana. Naongea sana. Mtu wa maana sana Kenani. Jamani, tumuombeeni sana huyu kwa sababu ananipenda, atanisaidia. Anaweza akaja katibu mwenezi mwingine ambaye hanipendi, nitakosa vitu. Au sio? CCM oye! Wangapi mnaniunga mkono? Weka mkono juu namna hii. Kigoma weka mkono. Haya, tunaenda kushoto, kulia, kushoto, kulia. Mama! Mama! Baba! Baba! CCM oye! Asante sana ndugu yangu. Kama kuna chochote cha kunijibia hapo utanisaidia kiongozi. Asante.
Maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini. Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.